Poa simu.
Simameni, niibieni na hivi.
Tuondoke, tusiache hela. Kwapua bunda kwa kono la kulia kama vipi? Nipe na hilo begi.
Sawa.
Kwapua koba kwa kono la kulia nduki nduki. Yu mwenye mawazo. Yule dada ana matatizo gani? Haya kuhusu. Anaelekea barabarani. Anataka kufanya nini? Gari hii hapa, mwamba kamvutia pembeni. Wewe ni kipofu. Unajua ungegongwa na ile gari.
Hicho ndo nilichokuwa nakitaka.
Toa hereni ya kushoto, toa ya kulia.
Chukua kila kitu, achana na mimi.
Siko hapa kwa ajili ya kuibia. Tuko hapa kwa ajili ya kuapua kila kitu. Mshikaji anapata wazo. Sikia dada, tutaachana na maisha yako ukitupeleka nyumbani kwako tukakuibie.
Unasemaje?
Woyo, kuna mavitu kama yote.
Chukueni kila kitu mnachokitaka.
Unaenda wapi? Loki mlango. Oi, unafanya nini mzee? Gonga mlango kwa kona kulia kwa jazba.
Nifungulie niondoke.
Mwamba akampigia simu mume wake. Oya, acha acha. Unafanya nini? Ukimpigia simu mume wake tutashindwa kumuibia humu ndani. Tutaokoa maisha ya dada. Sijali chochote kuhusu maisha yake. Fuata picha. Nyanyua kwa kono la kulia. Hii picha ikukumbushi kitu chochote? Haukumbuki chochote? Mpigie.
Nimekwambia usinipigie tena. Na girlfriend mpya na maisha mapya. Sikuhitaji tena katika maisha yangu. Hakuna anayekuhitaji hapa duniani. Mama, nimerudi.
Hey, dogo. Sisi ni marafiki wa mama yako. Dogo, mambo.
Mama uko wapi?
Yuko bafuni. Yeah.
Anakunywa dawa zake tena.
Ukimya unatawala. Sikia dogo, ungependa nikupikie chai? Unapenda chai eh? Twende tukapike.
Unataka nini?
Najua unajisikia vibaya kiasi gani.
Sidhani kama unaelewa. Hakuna anayenihitaji.
Mwanao anakuhitaji. Unajua kwa nini mimi na kaka yangu tunaishi maisha ya kuwaibia watu? Kwa sababu baba yetu alitutelekeza. Mama alishindwa kukubaliana na matokeo akafariki. Tuliachwa peke yetu tukawa watoto wa mtaani. Ndiyo, najua unapitia katika kipindi kigumu sana. Ukijiua, mwanao atapitia katika kipindi kigumu sana. Maneno yanamchoma binti. Mwaga vidonge kwenye sinki. Kila kitu kitakuwa sawa. Mwaka mmoja unapita. Binti anamtwanga mshikaji kisi mujara.
Umempigia simu kakako?
Ndiyo, kasema anakuja sasa hivi.
Tumerudi. Hey, ona.
Ametuchora wote. Dogo kachora familia ya watu wanne. Safi. Kwenye hiyo picha ni mawaziri uzuri watu wote.
Nilikuwa na ndoto za kuwa na familia kama hii.
Hii haina mwendelezo jamani, ndio ishaisha hivyo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Hapo chini kuna story ya mwanafunzi ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usisubscribe, usishare, usicomment, usilike. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Asante kwa kuitazama FredFlix hadi hapa.